Yako ni wajumbe, umepewa dakika 3 za kujieleza na wana haki ya kukuuliza maswali matatu kama yapo. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Wapiga picha sogeeni kidogo, mnaambiwa. Wapiga picha, mnatufanya zoezi linaendelea kuwa gumu, muda unaendelea. Naomba msogee.
Kusaga, kusaga, kusaga.
Naomba msogee. Narudia kusema naomba msogee.
Ah, sasa tukae wapi?
Wenye mkutano huu ni wajumbe na wagombea, waacheni wawaone wajumbe.
Ka, tuzime kamera sisi.
Haya, Albert, dakika zinaisha.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, mbele yenu nimesimama kwa majina, naitwa Albert Gaspar Msando, ni wakili wa kujitegemea, pia vile vile ni mfanyabiashara hapa Arusha. Nilikuwa mjumbe wa tume ya kuhakiki mali za Chama cha Mapinduzi baada ya kuteuliwa na mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli. Vile vile niliteuliwa na katibu mkuu wetu Dr. Bashiru Ali kuwa mjumbe wa kuhakiki mali Tanzania Zanzibar, na sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Misitu na Nyuki Tanzania. Leo hii nimesimama kwenu kuomba ridhaa yenu ya kuwa mgombea ubunge wa Arusha mjini. Nyinyi kama viongozi leo hii mna nafasi ya kipekee kabisa kumchagua kiongozi ambaye ana majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kuwa msemaji wenu ndani ya chama, na jukumu la pili ni kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Nimezunguka nchi nzima, nimeona kazi kubwa ambayo nyinyi viongozi wa ngazi ya chini ndani ya chama mnaifanya, ngazi ya kata na ngazi ya matawi. Kazi yenu kubwa ni ya kujitolea, lakini leo hii ni wakati wa kuangalia ni nani ataweza kwenda kuwasemea nyinyi viongozi wa kata na viongozi wa matawi. Ni nani anaweza kwenda kuhoji leo hii kwa nini katibu wa kata analipwa shilingi 5,000 kama posho, na kwa nini mpaka leo katibu wa kata posho yake imechelewa? Kwa nini katibu wa tawi analipwa posho ya shilingi 10,000 na kwa nini mpaka leo amesahau kwamba hiyo ni stahiki yake? Mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ina majukumu yote ya kupanga mapato na matumizi ndani ya wilaya. Mbunge lazima awe msemaji wenu, asiwe mtu wa kwenda kukaa kimya na kuacha nyinyi viongozi wa kata mkiwa mnafanya kazi kwa kujitolea. Lazima mtu aweze kuhoji kwa nini katika ngazi ya kata na matawi kazi na kujitolea, lakini ngazi ya wilaya kwenda mpaka taifa ni utumishi. Kwa nini tunakuwa na ngazi mbili tofauti? Kwa nini leo hii katibu wa kata na katibu wa tawi na mwenezi hana stahiki kama mtumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Niwahakikishie, hichi chama sio chama maskini. Arusha tulikuwa tunakusanya milioni 7, sasa hivi tunakusanya zaidi ya milioni 40 kwa mapato. Kwa nini mapato haya kwenye kata kama Osunyai, Engutoto, Sakina ambazo hazina miradi hazipati mgao wowote, lakini inapofika kwenda kutafuta kura, kura zote zina thamani sawa. Lazima awepo kiongozi ambaye anaweza kuhoji kwa nini leo hii kata ya
Jitahidi kufupisha,
Osunyai inadaiwa kodi ya zaidi ya miezi 30.
muda umeisha.
Nilianzia dakika 30.
Haya.
Kwa nini swala hilo lipo? Ndugu wajumbe, mimi naamini kwamba naweza nikaivusha Arusha na tukarudisha jimbo letu. Nina uwezo, nina elimu ya kutosha, na digrii 2 ya utawala wa umma, na digrii ya sheria na digrii ya kwanza ya sheria. Naamini kabisa tunaweza kwenda kupambana na wapinzani na kurudisha jimbo na kurudisha heshima ndani ya Arusha. Naombeni kwa heshima na unyenyekevu mkubwa mnipe ridhaa yenu niweze kupeperusha bendera ya chama chetu na kurudisha jimbo letu. Nawashukuru sana na naombeni kura yenu.